Anaitwa Twizy. Anatakiwa akamatwe.
Ila samahani kaka, lengo nifike kwa Mr. Ben. Unaweza kunionyesha anapoishi?
Mai. Mai. Sawa kaka. Nashukuru kwa maneno yako.
Yes boss. Sisi tayari tulishafika eneo la tukio. Tunakusubiri wewe tu. Ndio. Tupo wote wawili. Sawa basi bosi, hamna shida. Tunakusubiri. Wewe usijali, kuwa na amani kabisa. Wa Twizy. Twizy. Wa Twizy. Oya.
Nimejaribu kuonyesha kila aina ya upendo kwa Twizy, lakini mambo bado ni magumu. Inaonyesha yule binti anampenda sana. Maana hata jana nimewakuta kwenye dimbwi zito la mahaba.
Pole sana Neila. Sasa kwa nini usijaribu kumfuata yule dada, ukajaribu kumtishia asiwe karibu na Twizy?
Hilo wazo ni zuri sana. Na jinsi alivyoniuma yule binti, ningekuwa napafahamu anapoishi, ningeenda leo leo. Nina imani asingetamani kuwa karibu tena na Twizy.
Yule mdada kuna sehemu namuonaga. Nahisi itakuwa ndio yeye.
Kuna sehemu huwa unamuonaga? Wapi? Naomba basi unisindikize Lina.
Udugu wangu, hebu punguza pressure kwanza. Mambo kama haya hayahitaji haraka. Wewe nenda kwanza kazini. Ukirudi tutayajenga, kisha kesho ndo uende shoga yangu.
Basi sawa, nimekuelewa. Wacha niwahi kazini.
Sawa, baadaye. Geti liko wazi. Bye bye.
Kibenteni, kibenteni.
Sijapata kuona mpambanaji mwenye mbinu mbovu kama wewe. Yaani inawezekanaje? Yaani mtu upo naye afu anakuchoropoka hivi hivi? Kweli?
Sijui nikwambie nini boss. Lakini haimaanishi kuwa nimefeli. Naomba nafasi ya mwisho tena.
Hivi hata kama ungekuwa ni wewe, kuna dalili za kutegwa katika sehemu ambayo unaishi, ungeweza kukaa kweli? Au unadhani yeye ni mjinga, sio? Hivi unafahamu kuna athari gani kama mchongo ukifeli? Yaani mpaka nakosa muda wa kuzungumza. Nitakucheki baadaye, wacha nikapumzike kwanza.
Sema nini? Nitamkamata tu. Sijai kufeli kwenye mission.
Kibenteni, kibenteni.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Najua nimekukwaza mara kadhaa kwa mambo ninayofanya bila kujua unapitia wakati gani. Siku zote makosa ni sehemu ya binadamu, na mimi nakiri kwamba nimekosa. Nahitaji msamaha wako tafadhali.
I'm so sorry, I'm so sorry, baby.
Nisamehe mpenzi, I'm sorry, sorry, sorry.
Zungumza chochote basi. Zungumza basi, moyo wangu ukae sawa. Tafadhali nakuomba babangu, nipo chini ya miguu yako. Nisamehe Lavani, ongea kitu basi. Lavani, Lavani, naomba unisamehe mume wangu.
Kibenteni, kibenteni.
Ndiyo madam, nakusikiliza.
Tena naomba unisikilize kwa makini. Inaonyesha Twizy na yule mwanamke anaishi naye kwenye ile nyumba ni wapenzi, na ndo sababu kuu ya kunifanya mimi anipuuzie. Sasa nataka umpoteze yule malaya wake. Baada ya hapo, nadhani nitakuwa na matumaini ya kurudiana na Twizy.
Sawa madam, hilo limeisha. Lakini vipi kuhusu pesa?
We fanya kazi, pesa ipo, na katika hili nakutegemea sana Mchafu. Sitaki uniangushe.
Ah, wa kwetu huyo.
Neila, acha ninyoshe miguu hapo nje kidogo. Naenda kuonana na Maliki nipige naye story.
Oh, sawa, lakini kwa naomba uniletee nguo zako zote chafu nikusaidie kufua, maana mimi si leo nipo tu nyumbani.
Hapana Neila. Mimi nadhani nikipata wasaa nitazifua mwenyewe. Wakati wote unakuwa upo kazini, alafu mimi nakuwa nipo nyumbani. Kwa nini usipumzike tu? Nitafuata mwenyewe.
Hapana Twizy, mimi ndo nimeamua hivyo. Halafu huo ni wajibu wangu. Wewe kalete tu bwana.
Wajibu wako?
Ah, hapana bwana, si kama kakaangu tu, wewe kalete.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulia.
Umeuteka moyo wangu, umeziteka hisia zangu, umeuteka moyo, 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 moyo wangu, umenitoa kwenye msongo, umeuteka moyo wangu, umeikaribisha furaha yangu.
Wa kwetu. Hizi hapa.
Hapo sawa.
Basi mimi niko nje hapo kidogo.
Oh, sawa. Lakini naomba mwambie Maliki asiondoke, maana nikimaliza usafi hapa nina safari naye.
Sawa, tutamfikishia salamu kama jinsi ambavyo umeziagiza. Basi sawa.
Haya.
Yeah, unanifaa, unanifaa, yeah. We unanifaa, unanifaa baby. Macho yako ukinitazama, ukiniitana, moyo unasisimuka. Haijalishi usiku mchana, kikumisi sana, hakikisha unafika.
Oya mzee, vipi mzee? Unalala muda wa kazi?
Ah, hamna mwanangu. Madam alisema ana safari lakini nashangaa mpaka saizi hajatoka wala nini.
Ah, ndo katoka kuniambia hapo ndani kuwa unamsubiria hapa nje.
Hamna shida kaka, ndo matajiri wetu hawa.
Sawa, alafu kuna rafiki yangu anatafuta chumba cha kupanga. Na anaelewa kabisa kama wewe ni mwenyeji hapa mtaani. Hivi ni sehemu gani naweza nikapata chumba cha kupanga ni kikali yani?
Ah, kuhusu chumba kaka, nisikudanganye, labda mtaa wa Kongo unaweza kupata. Mtaa huu huwezi kupata vyumba vizuri mzee.
Ah, basi sawa, sio mbaya. Kama ukipata dalali akawa na chumba kikali hata huko unaweza ukaniconnect naye. Ingawa na mimi nitakuwa natembea tembea kuangalia huko na huko, au sio?
Basi limeisha kaka hilo.
Au sio?
Pamoja sana.
Unyama.
Haina noma.
Alo Remi, ishapita wiki sasa tangu tupeane mkataba wa makubaliano, lakini naona bado hujafanya chochote. Sasa na wewe kama unataka kucheza na akili zangu, hutoweza. Tafadhali njoo ofisini mara moja, tena usije ukajaribu kunikimbia.
Eh?
Usije ukasubutu kunikimbia.
Karibu dada. Nikusaidie nini?
Bila shaka wewe ndo Mai.
Ni mimi. Karibu sana.
Sikiliza wewe. Nimekuja hapa na jambo moja tu. Unajisikiaje kutembea na mabwana za watu? Raha eh?
We dada, mbona sikuelewi? Yaani unafika hapa una hata salamu unaanza kugomba gomba. Kwa nini usiongee kwa utaratibu ili tufahamiane?
Jishikilie wewe. Nikusalimia afu niongezee nini kwenye maisha yangu? Sasa kwa taarifa yako, nikija kukuona tena na Twizy, hiyo siku ndo utakuja kujua upande wangu wa pili. Mwanamke huna haya wewe. Wanaume wote unaamua kuchukua mabwana za watu.
Kibenteni.
Lazima niende na silaha. Sikushauri umwage damu. Ukishafanikiwa tu kuchukua mzigo, haina haja tena ya kufanya vurugu. Sawa, kapambania ugali wako. Ushauri kumbe.
Ndiyo, nisharudi.
Vipi? Ina maana umesikia nilivyokuwa nazungumza na simu?
Hapana kipenzi. Kumbe ulikuwa unaongea na simu?
Ndio baby. Nilikuwa naongea na anko wangu kidogo.
Basi mimi sikujua kama ulikuwa unaongea na simu baby.
Okay. Nataka nijiandae niende kazini.
Basi sawa. Ngoja basi kwanza nikuandalie breakfast. Alafu ndo uende kazini.
Okay kipenzi.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya niishi ni wewe.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you.
Twizy, ulikotoka kuna usalama kweli? Maana kuona kama uko sawa.
Nilikotoka kuna usalama na pia niko sawa.
Unajua nimekuzoea sana Twizy. Hata usiponiambia, sura yako tu nikiangalia, najua kama uko sawa.
Niko sawa Nela. Au unataka nikupe jibu gani?
Sawa. Tuachane na hayo. Twizy, bila shaka unakumbuka ile ombi langu kwako. Ulisema unahitaji muda zaidi. Nadhani sasa ni wakati sahihi wa kuniambia, baada ya siku kadhaa ulizofikiria. Tafadhali, nasubiria kwa hamu yale maneno mazuri kutoka kwako itakaonifanya niwe na furaha na kujiona mwenye kila sababu ya kuwa mke. Na kusikiliza Twizy.
Nela, naomba niache kwanza. Nitakujibu, lakini kwa sasa hivi siko sawa.
You're my moonlight, all night. Silali sipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa.
Shapinga mapenzi nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye. Na motema na ngai waenda mbio,